Real Madrid inaendelea kupanga mikakati ya kuimarisha kikosi chake cha kiungo wa kati msimu ujao. Klabu hiyo inatajwa kumtaka kiungo wa Chelsea na Argentina Enzo Fernandez pamoja na Adam Wharton wa Crystal Palace endapo watashindwa kufanikisha dili hilo la kumsajili Mhispania Rodri kutoka Manchester City. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, inahitajika ofa ya takriban pauni milioni 50 ili kushawishi Manchester City kumuuza Rodri. Hata hivyo, dili hilo linaonekana kuwa gumu kutokana na umuhimu wa mchezaji huyo ndani ya kikosi cha City. Wakati huo huo, Juventus wanamfuatilia kwa karibu kiungo wa Manchester United Manuel Ugarte wa Uruguay. Klabu hiyo ya Italia inaonekana kuvutiwa na uwezo wake na huenda ikaingia sokoni kumwania rasmi katika dirisha la majira ya joto. Kwa upande wa Newcastle United, wamepata matumaini mapya ya kumbakisha Sandro Tonali licha ya kuvutiwa na klabu kadhaa za Serie A. Hii ni habari njema kwa mashabiki wao ambao walikuwa na hofu ya kumpoteza kiungo huyo muhimu. Katika tetesi nyingine, beki wa Manchester City Nathan Ake anaweza kurejea Chelsea, klabu yake ya zamani. Wakati huo huo, Manchester United, Arsenal zote zinatajwa kumwania mshambuliaji wa Barcelona Ferran Torres, jambo linaloashiria ushindani mkali katika dirisha lijalo. Kwa upande mwingine, Chelsea na Liverpool zinaongoza katika mbio za kumsajili Lamine Camara kutoka Monaco. Aidha, Barcelona imeweka kipaumbele kwa mshambuliaji wa Atletico Madrid Julian Alvarez kama moja ya malengo yao makuu ya usajili muhimu huu wa joto msimu huu wa joto. Nikusihi mtazamaji wa Kasaco Media, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tufollow kama Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.